Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora, tafadhali, ila nikuombe chonde chonde dakika 3.
Katavi oye! Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Katavi mmefurahi? Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli, viongozi wote ambao mmetambulishwa jioni ya leo, itifaki imezingatiwa. Mkuu, nimekuja hapa mimi hapa nikiwa nimefuatana na mwenyekiti wa CCM na kundi kubwa tuliko pale. Kwa ruksa yako ni kuombe wasimame ili walao uweze kujua kwamba wamefika hapa. Ni pamoja na katibu tawala, wakuu wa wilaya wawili wa Sikonge na manispaa, katibu wa chama na wale wengine wenye viti wa halmashauri wamekuja wote hawa wamekuja hapa Mheshimiwa Rais ili kuiona historia inavyoandikwa katika nchi yetu ya Tanzania. Mkuu, mimi nasimama hapa kukuambia kwamba sisi hatujambo kule Tabora, na watu wa Tabora wamenituma hapa kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote nije hapa nikuambie mkuu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umesimama katika nafasi yako kutekeleza ahadi ambazo ulizitoa katika mkoa wetu wa Tabora. Tunakusaluti kwa kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika. Mimi niseme tu mkuu, kama alivyosema waziri wangu wa nchi hapa katika ofisi yako, wale watu ambao wanatoka Tabora, mkija Tabora tena mwanze kwenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa au polisi, kwa sababu mtapotea njia, hamtaweza kufika kule mnakokwenda. Hamtakumbuka kwamba kwenu kule Isevya ni wapi na Ipuli. Hiyo Toronto inayozungumzwa hapa mkuu, ukizungumza kilomita 14 ambazo uliletea bilioni 19.4 zimeshakamilika na taa za barabarani zinawaka zile za solar system. Umetuongezea tena bilioni nyingine 6.3, kilomita zingine zipatazo 6.3. Yaani ile Toronto ni Toronto kweli katika maana. Mimi nawaomba watu wanaotaka kuhama Tabora wasihame Tabora, watakosa uhondo. Mkuu, barabara hii ambayo inazungumzwa sasa hivi Chanya Uhua pale kulikuwa kuna kilomita 85 na zimepata Kuwait Fund shilingi bilioni 117. Ardhi ya Tabora inafukuliwa mpaka inalia, yaani jinsi inavyochimba hujapata kuona, na wakandarasi wa Kichina wako pale. Tunapotoka kutoka pale Toronto, kwa maana ya mji wa Tabora kwenda Pangale kuna kilomita 30 ambazo zilikamilika mwezi Novemba mwaka jana, zilitumia bilioni zipatazo 32 na kuna kilomita zipatazo 30. Wananchi, mnapotuona sisi hapa mambo yetu ni bam bam. Yaani sisi kazi yetu sisi ni kupiga magoti ya kiroho kumuombea baba huyu. Mungu ambariki kwa kazi kubwa anayofanya. Imekuja kampuni ya Kichina inatoka kutoka hapo kilomita 108 zinakwenda pale, zimepangiwa bilioni 158.2. Wakandarasi wako barabarani mpaka Komanga. Kutoka hapo mpaka Koja kuna kilomita nyingine 108 nazo zimepangiwa kazi, na sisi humo Tabora tupo. Tunatoka hapo tuna standard gauge. Ukienda Katavi tuko, ukienda Kigoma tuko, ukienda popote unapotaka Shinyanga, Mwanza tunakwenda. Dr. John Pombe Magufuli, sisi ni judgment yetu kama wananchi wa Tabora kwamba umesimama katika nafasi yako, na mimi nasimama hapa kusaluti kazi yako uliyofanya kwa kipindi kifupi. Tunachoweza kufanya hapa sasa, baada ya kusikia mambo ya Stiegler's Gorge, standard gauge, sijazungumza habari ya maji kutoka ziwa Victoria bilioni 605, sijazungumza habari ya bomba la mafuta. Mungu we, yaani nataka niseme hapa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mkuu, mimi nimekuja hapa kukulaki kuonyesha mshikamano na wenzetu hapa. Uwe na hakika kwamba kura utakazopata katika mkoa wa Tabora kwa uchaguzi sijui utazibeba bebaje, mimi siwezi kuelewa. Watoto wanakwenda shule, wala jamaa huwa wananikorofisha korofisha kama kule, kama unavyoona madarasa, wakati mwingine wanataka kuniibia, lakini mimi nawasukuma ndani. Mkuu, mkutano huu nisije kukosea adabu, ni wa kwako. Wale watu wanaotaka kuhama Tabora msihame. Tumekuja hapa kusema asante. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Dr. John Pombe Magufuli is our judgment kwamba umeishi maneno yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumpigie makofi mengi sana mzee wa Toronto.